Maisha yako, afya yako itakwenda kufunguliwa kutoka kwenye kifungo hicho. Umefungwa miaka mingapi haijalishi, leo utaenda kutoka kwenye kifungo hicho. Leo utakwenda kuachiliwa. Kila waliokushikilia kichawi watakwenda kukuachia.
Simama hapo ulipo. Unaweza ukasogea mbele. Pengine unajua kuna ndugu yako umemleta, basi sogea naye.
Yesu atakuja kufuata kwenye nyumba yako ili akuponye kwa ajili ya Kristo. Sahau kwamba Mungu atakuja ashuke kwa nyumba yako eti akuondolee kansa, na wakati ametutuma hapa. Lazima wewe mwenyewe uchukue hatua ya kuja ili utoke huko kwenye hayo mateso.
Utakuwa na raha gani? Unateseka, unalala, utakuwa una furaha gani na hayo mateso? Ni vizuri kuchukua nafasi mbele za Bwana.
Sisi sio wenyeji. Tunashangaa wewe uliokoka ndio tunakuleta mbele. Kwa kama kuna jirani yako ameokoka hapo, basi ambaye bado hajaokoka unaweza kumsaidia kwa sababu bado. Lakini pia kitu kingine ambacho napenda ni kushauri. Swala gonjwa ni wewe, sio jirani yako. Ni kuamua mwenyewe kumpa Yesu maisha yako ili uwe huru. Kwa sababu
hapa unahitaji kuombewa, unahitaji kufunguliwa, uko na kifungo. Yombaga Bwana Yesu, nimekuja mbele zako siku ya leo. Yesu, unisamehe na kuniponya magonjwa yote. Samehe kila dhambi, kila uovu unaosababisha matatizo ya miguu. Yesu, naomba unisamehe, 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 unisamehe na kuniponya, na kuniponya, na kuniweka huru mbali na matatizo haya na magonjwa na vifungo kwa jina la Yesu. Sasa acha nikuombee na kolombele. Unayetembea miguuni, unayetembea kiunoni, unayetafuna viungo vyake,
kwa jina la Yesu, toka, achia ya miguu
sasa hivi. Mwachie, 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 mwachie hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, kwa jina la Yesu. Kila pepo, kila uchawi, pasuka kwa jina la Yesu. Aya, chomoka, toka, toka ewe pepo, toka kwa mtu huyu, toka kwa jina la Yesu. Achia afya yake, achia afya yake, achia afya, achia afya, achia afya ya miguu, achia afya yote kwa jina la Yesu. Kila ulivyomfunga, kila mlivyomfunga, ninamfungua, ninamfungua kwa jina la Yesu. Kiuno funguka, miguu funguka, afya funguka kwa jina la Yesu. Pasuka hicho kifungo, pasuka hicho kifungo, pasuka miguuni, pasuka hiyo kifungo, pasuka, achia kiuno kwa jina la Yesu. Aya, funguka, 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 uwe huru, funguka, funguka, mifupa, mishipa, funguka, nyayo, funguka na mikono yako, funguka, funguka na hiyo mikono, funguka kila kitu, kila kitu, kila kitu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yaishe kwa jina la Yesu. Matatizo kwa heri kwa jina la Yesu. Naponya mifupa yako, naponya viungo vyako, pona kwa jina la Yesu kuanzia sasa.
Afya yako ibadilike, afya yako iwe na habari nzuri, vifungo visiwe sehemu yako, kwa jina la Yesu, amen. Toka kwa jina la Yesu, achia moyo. Wachawi mnaovuta mapigo ya mtoto huyu, toka kwa jina la Yesu. Kila roho uliyeshikilia huo moyo, achia moyo wa mtoto na mfungua kutoka kwenye kuvutwa moyo. Funguka moyo kwa jina la Yesu. Kifua funguka, funguka, funguka. Kila uchawi unaovuta moyo wako, vuko wanakokuvutia, vunjika, vunjika. Miunganiko pasuka kwa jina la Yesu. Moyo wako utulie kuanzia sasa. Namaliza kwenye kuna kuja mbele zako, unisamehe makosa yote, uniweke huru mbali na matatizo, mbali na vifungo. Kuanzia leo Yesu, uniweke huru, uniweke huru mbali na mateso, kwa jina la Yesu. Uniweke huru mbali na gereza, mbali na uchawi, kwa jina la Yesu. Sasa nakwenda kukuombea akili yako iwe sawa kwa ajili ya hiyo huduma, kwa jina la Yesu. Kila pepo unayemtabisha mwanamke huyu, kila pepo unayetabisha maisha yake, kila uchawi unayetabisha macho yake, kila roho unayefuatilia maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Aya, achia macho, achia mwili, achia nyota, achia kila kitu kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kila ulichowekewa toka.
Mnapochukua matukio muwe na akili, usichukue sehemu moja.
Kwa jina la Yesu, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, ufahamu, funguka, akili zako funguka. Okay, una siku ya kesho. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kutano hili. Asante Bwana kwa neema yako kwa ajili ya watu wa Jasco. Ninakushukuru kwa uweza wako na nguvu zako. Baba, pokea sifa na heshima wakati huu. Vijana wa kike wa kiume, kwa jina la Yesu Kristo, kinyume na kila maroho machafu, kinyume na kila ufalme wa giza. Hebu haribu kidogo uliyeko hapa ukiwa na akili zako sawa, anza kufungua anga dakika chache kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa kufungua waliofungwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kilichoshikilia watu wa Jasco, pasuka jia. Waliofungwa wasimwamini Yesu, waliofungwa wasiokoke, waliofungiwa kwenye majumba yao, pasuka kila uchawi, pasuka kila jela, pasuka kila uchawi kwa jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na kila ufalme wa giza na kila madhabahu za giza katika anga la Jasco. Bomoka, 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 zivunjeni madhabahu zao, kila madhabahu ya anga la Jasco vunja kwa jina la Yesu. Madhabahu za kichawi vunja, madhabahu za uganga vunja, anza kuziporomosha chini kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu vunjika madhabahu za giza zilizoshikilia wanaume, zilizoshikilia wanawake, hata kunako mashariki, magharibi.